Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu zimejaa utukufu wako. Bwana, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambao watoto wako Bwana umetupa nafasi ya kuwepo hapa kwa ajili ya ibada. Uinuliwe kwa kuwa ni mtakatifu Bwana. Tuna kila sababu Mungu ya kuendelea kuomba neema yako na nguvu zako ziendelee kusimama pamoja nasi kwa ajili ya kazi yako. Asante Yesu kwa kuwa utanitumia kama upendavyo kuyasema maneno yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana, nipe maneno ya kusema, maneno mazuri ya kujenga imani na mioyo ya watu wako, na ndipo Bwana utukufu wako usimame na kuinuliwa ndani ya kanisa lako, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Naomba uketi mahali kwa utukufu wa Bwana. Kama una mahali pa kuandika, unaweza ukachukua kalamu yako ukaandika, ili kwa kumbukumbu usipoteze kile ambacho unaweza ukajifunza kikawa msaada wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wazo kuu, vipawa vya Mungu. Wazo kuu ni vipawa vya Mungu. Wazo kuu ni vipawa vya Mungu. Wakorinto wa kwanza au waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 12 aya ya 4 hadi ya 6. Tunasoma maneno ya Mungu hapo. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 12, tutaanzia aya ya 4 hadi ile ya 6. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 12, tukianzia aya ya 4 hadi ile ya 6. Biblia inasema, basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuchukue muda kuzungumzia kwa kina. Kwa muda huu tutazungumza kwa kina zaidi kuhusu vipawa vya Mungu ambavyo katika maandiko zinaitwa karama za kanisa la kwanza au vipawa, jinsi zilivyofanya kazi kwa viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anawaandikia kanisa la Korinto ambao lilikuwa na vipawa au karama nyingi katika kanisa. Ukisoma katika sura ya 13 unaona anavyoelekeza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, maana kuna vipawa mbalimbali viliendelea kutenda kazi. Sasa katika sura ya 12 aya ya 4 nasema pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yule yule atendaye kazi katika hizo karama, katika hizo vipawa, katika hizo huduma. Pana tofauti ya huduma na karama, lakini Roho atendaye kazi katika hizo karama na huduma ni mmoja tu, ambaye ni Mungu pekee. Na Paulo alitaka watu wawe na ujuzi kuhusu vipawa vya Mungu au karama za rohoni. Kwa nini anaandika waraka huu? Anaandika kuandikia watu wawe na ujuzi juu ya hivi vitu vinavyozungumzwa, wawe waelewe Mungu amegawa vipawa na karama, lakini matumizi ya karama bado wakawa wanapotea. Ndio unaona wengine wakaanza kujitenga, wakisema mimi ni wa Apolo, wanasema mimi ni wa Kefa, wanasema mimi ni wa Paulo. Kwa hiyo kwa nini hawakujua ni roho gani itendayo kazi ndani ya Paulo, ndani ya Kefa, ndani ya Apolo? Hawakujua. Kwa anaandika waraka huu kuwajulisha ni kitu gani kinachotenda katika karama hizo au vipawa hivyo walivyovipokea watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Paulo anataka wajue ujuzi, Lakini kwa msingi huo sisi nasi hatuna budi kujifunza ili tujue jinsi vipawa vya Mungu na karama zake zinavyotenda kazi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi na sisi leo wa Kristo tukajifunza vile huduma na karama zinavyotenda kazi, hivi vipawa vya Mungu alivyoviweka ndani yetu vile vinavyotenda kazi, hizi huduma zinatenda kazi kwa viwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasema neno moja tu kati ya maneno mengi. Kulikuwa na maneno manne, kulikuwa moja tofauti ya neno vipawa na karama, lakini mbili, makundi makuu matatu ya karama, tatu, karama za Roho Mtakatifu, nne, matumizi sahihi ya vipawa na karama. Sasa nitasema kwa sababu muda wetu ni mdogo, tutasema tofauti ya neno hili vipawa na karama. Kuna watu ambao tunachanganya changanya. Ukiona kila mtu anafanya, unaweza ukasema hii ni karama, unaweza ukasema hivi ni vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uelewe tofauti ya kile ulichonacho. Yamkini uko hapa ila hujaelewa ulichonacho ni karama au ni kipawa, ili unapotenda kazi ujue unatumia kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno kipawa ni uwezo wa asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kipawa ni uwezo wa asili. Asili inaweza ikawa ya kuzaliwa. Mimi nina kipawa cha kuongea kwa sababu nimerithi kwa baba yangu, anaongea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisije nikaongea mno ukasema unajua ni Roho Mtakatifu amesema ndani yake. Hapana, ni asili ya kwangu. Kuna mtu mwingine ukimweka hapa hawezi akaongea maneno 20. Kwa nini? Hana asili ya kuongea. Na kuna watu huwa mnatukosoa sana. Unajua mwinjilisti unaongeaga mno, nifanyeje? Na wakati ni asili yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake asili, kipawa ni asili ambacho mtu anazaliwa nacho. Bwana asifiwe. Unazaliwa na asili hiyo, kwa ni kipawa. Kwa kuna mtu ambaye hapa ana kipawa cha umbea, ni asili. Hamujawahi kuona? Yaani yeye ni kipawa chake. Kuna mtu ni ana kipawa cha kuchonganisha, maana ndivyo ndio asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kipawa kinaweza kikawekwa na Mungu ndani ya mtu. Kwa mfano, kipawa cha kuongea unawekewa kwa na Mungu ndani yako uwe muongeaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuwa mwinjilisti na nikawahubiri Injili mpaka niwe na kipawa cha kusema. Siwezi kuwa mwanasiasa mzuri na kueleza watu kama sina kipawa cha kujieleza. Niliwahi kuona mwanasiasa mmoja alipanda kwenye jukwaa, hajui kuongea, ila anasemewa na katibu mwenezi wa chama. Wapigie makofi wa katibu mwenezi. Kama wewe ni katibu mwenezi wa chama fulani, jipigie makofi, wapigie makofi hao wa katibu mwenezi. Wana vipawa vya kueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maana yake kipawa ni asili ya kuzaliwa. Mtu anaweza akazaliwa automatically kutoka tumboni kwa mama yake ni kiongozi na wala haikwepeki. Anaweza akazaliwa tumboni mwa mama yake ni mchungaji automatically, wala haikwepeki. Anaweza akazaliwa tumboni mwa mama yake ni msomi, yani ndivyo alivyo. Akienda darasani, yani yeye anasoma mpaka nyuma ya ubao. Unajiuliza haka ni ka genius. Saa nyingine wanasema haka kachawi, sio mchawi, ni asili ya kuzaliwa. Haleluya! Kuna watu wana asili Ya vipaji vya ujinga, yaani yeye ni asili yake ujinga. Somesha, weka na gharama, weka na tuition za gharama za juu, yeye anatoka na sifuri. Usimlaumu, ndivyo alivyozaliwa. Yeye ni kipaji chake. Haleluya! Nachozungumza ni vipawa, tofauti ya karama na vipawa. Vyote vinawekwa na Mungu kwa staili yake. Unawekewa kipawa ndani wakati ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo Mungu anaweka kwa sababu akiweka uwe msomi, sio kwa faida yako, usome uwe sehemu ya maisha ya watu wengine, uisaidie serikali. Biblia inasema Nebukadneza akawateka wakina Danieli, Meshaki na Abednego waliokuwa na ujuzi wa elimu, waliozaliwa katika nyumba za wafalme, akawapeleka katika nchi ya Babeli, naye akawasomesha sheria yote ya nchi. Sikiliza, hakuchukua wajinga, alichukua wenye vipaji. Haleluya, Bwana asifiwe. Waliokuwa na uwezo wa kiakili, sio kwamba walienda kuomba wapewe uwezo. Swala la elimu sio la kuomba. Tunaomba Roho Mtakatifu atukumbushe kwa sababu ya kile kilichoko ndani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiomba Mungu anaweza kafanya mageuzi mpaka na watu wanashangaa, na huyu amefaulu. Maana walikuwa na kujua huna kipawa cha elimu ndani yako. Bwana amefanya mageuzi kwa jinsi yake. Kwa hiyo neno karama ni uwezo wa neema ya Mungu. Tukisema karama, maana tumesema uwezo wa Mungu ndani ya watu anaoweka kwa kila mtu. Sikiliza, sio kila mtu anaweza kupokea hii neema ya uwezo wa karama. Sio kila mtu unaweza ukawa na karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na pesa kwa sababu umezaliwa na kupata pesa. Unaweza ukawa na elimu na kwa sababu umezaliwa kwa sababu upate elimu. Unaweza kuwa mbea kwa sababu umezaliwa kwa njia hiyo. Unaweza kuwa na tabia na vipaji mbalimbali, lakini sio karama za huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio karama. Kwa nini karama ni uwezo wa neema ya Mungu? Kipawa ni kipaji kinachoweka ndani na Mungu ndani ya mtu tangu kuzaliwa. Karama ni kipaji kinachowekwa na Mungu mara baada ya kuokoka au kumwamini Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena ili uelewe. Karama ni uwezo wa Mungu anaoweka ndani ya mtu pale unapompokea Yesu. Unaposema Bwana ndiye Mungu wangu, Mungu anaweka kitu. Kipawa kinaweza kurithiwa kutoka ukoo au wazazi. Karama inatolewa kwa neema ya Mungu kama apendavyo Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, tuelewane hapa. Ninaweza kuwa mwimbaji lakini sina ujuzi katika kuimba. Hapo kuna watu nimewachanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikajua kuimba lakini sina ujuzi wa kuimba. Kwani kinacholeta ujuzi ni neema ya Mungu inayokaa juu yako kama karama. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaimbisha watu wakalia machozi, unajiuliza kwa nini jamaa anaimbisha mpaka machozi yanatiririka. Sio yeye, kuna kitu ndani kilichowekwa na Mungu kama neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunawepewa kipawa kinaweza kumpa mtu faida kubwa sana, umaarufu, fedha na kila vitu. Ukawa mkubwa serikalini kwa sababu ya kipawa, ukawa msomi mkubwa kwa sababu ya kipawa, ukawa mtu wa ajabu. Karama zipo kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Nisikilize, karama ya Mungu sio kwa faida yako wewe. Ukipewa karama na Kwa sababu ya wewe upate faida. Mimi nikiwa na karama ya kuhubiri, sihubiri kwa faida zangu, ni faida ya Bwana. Kama nimepewa karama ya kuimba, ni kwa faida ya Kristo. Kama nimepewa karama ya kuomba, ni kwa faida ya Bwana. Anayefaidika kwenye hiyo karama ni Bwana. Kipawa ni faida yako, kwa sababu umetoka nacho tumboni mwa mama yako, lakini karama ni neema ya Mungu inayokufunika juu yako. Kwa hiyo anayepewa utukufu ni Bwana. Haleluya! Kwa hiyo ukimwimbia Yesu, hata anayetukuzwa ni Yesu, sio wewe, kwa sababu anayekutumia ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaonielewa, piga Yesu makofi. Kwa hiyo tunapewa karama ya Bwana kwa sababu ili utukufu wa Mungu uonekane ndani ya watu, wamtukuze Bwana, wamuone Mungu ndani ya mioyo yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tupewe vipawa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tupewe vipawa na Mungu? Katika Waefeso sura ile ya 4 aya ya 8 hadi 12. Natamani kama angekuwepo mtu mshapu akanisomea. Natamani mtu mshapu anisomee. Sura ya 4 8 hadi 12.
Neno la Mungu linasema, lakini wakati ule,
Ndio. Lakini wakati ule,
kwa kuwa hakumjua Mungu, mlimtumikia
ndio, Waefeso sura ya 4 4 8 hadi 12. Ndio.
Hivyo husema,
Hivyo husema,
alipopaa juu,
alipopaa juu
aliteka mateka,
aliteka mateka,
akawapa wanadamu vipawa.
Akawapa wanadamu vipawa.
Basi neno hilo
Basi neno hili alipaa, Ndio.
alipaa, maana yake nini? Kama sivyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pale zilizo chini
Ndio. Sawa.
Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Ndio.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na walimu, kwa kusudi
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi
la kuwakamilisha watakatifu,
la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma
hata kazi ya huduma itendeke,
itendeke, hata mwili wa Kristo
hata mwili wa Kristo Ujengwe.
ujengwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliteka vipawa akawapa wanadamu, sio kwa faida zake. Anasema ili mwili wa Kristo ujengwe na huduma zitendeke na kuwakamilisha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maanake ukipewa karama au kipawa cha Bwana, unapopewa kipawa ndani, aidha umezaliwa nacho, kama ni kiongozi umezaliwa, kama umezaliwa ni mchungaji, kama umezaliwa ni mwinjilisti, maana yake umepewa kwa sababu ya huduma ya Bwana. Sikiliza, naweza nikawa mchungaji nikafaidika katika uchungaji, nikanemeka kwenye uchungaji, lakini kwa kazi ya Bwana itendeke. Nimesema kipawa kinaweza kikakupa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kipawa kinaweza kikakupa faida. Karama ni tofauti, ni kitu kinachokupa utende wakati huo kwa ajili ya kutimiza kusudi. Lakini kipawa ukiwekewa karama, vipawa vitano alivyovisema Paulo, manake ni kwa kusudi ya kulijenga kanisa. Sasa kuna vipawa vingine tumezaliwa navyo, maana hapa hajasema kipawa cha kusoma, kipawa si cha kuwa mkuu wa wilaya, hajasema. Amesema mchungaji, mwalimu, si mwinjilisti, nabii na kadhalika.
Lakini vitu vingine ni vya kawaida na wengine tunavyo huko. Kila kipawa kina aina yake. Kwa kuna jinsi ambavyo umezaliwa kwenye hiyo huduma. Kama umezaliwa na mwinjilisti, automatically aliyezaliwa ni mwinjilisti. Ukizaliwa na wewe unaweza ukazaliwa na kipaji cha uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umezaliwa na mchungaji, automatically ni mchungaji kutoka kuzaliwa. Unaweza ukawa na huduma hiyo ya kuzaliwa. Japo kuna wengine ni wachungaji lakini ni wainjilisti. Kuna wengine ni wainjilisti ni wachungaji. Kuna mwingine ni mwombaji, kuna mwingine ni mwalimu, anasema nafundisha, ila kilichoandikwa automatically kwa Bwana, yeye sio mwalimu, yamkini ni mchungaji, yamkini ni mwinjilisti, yamkini ni nabii, wala hajaelewa. Lakini kile kilichokuwa karibu na chepesi, sasa hivi huwa tunaangalia kile kilicho na soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilicho na soko ni kipi? Kuna watu wana madhabahu nyingi sana za kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wametengeneza kuwa vitega uchumi vya maombezi. Haimaanishi kwamba Bwana amewapa waombee, ila kwa sababu ndiyo dili iliyoko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja naomba, anakuambia weka sadaka tujenge madhabahu mpendwa. Yaani yeye kipawa chake sio hicho, ila kwa sababu ya maisha magumu tulionayo hapa duniani unaamua kujiwekea hivyo, kwa sababu yaani unahama kwenye njia ya Bwana. Kile ambacho Mungu amekusudia kutumie hautatumika namna hiyo. Kwani kwa sababu dunia inatupoteza. Ninachozungumza kwamba unapopewa kipawa ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Mfano niseme karama mbili, maana naona muda unanitupa mkono. Kwa nini tunapewa karama za Roho Mtakatifu? Tunapewa karama hizi kwa kusudi ya kulijenga kanisa. Na kabla sijaendelea, kupewa karama hizi hatupewi, hatugawiani kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupeani. Ukiona mtu anahubiri usijikadhani amepewa na mchungaji. Ukiona mtu anahubiri usiseme amepewa na fulani. Bwana ndiye anayeweka karama ya huduma ndani ya huyo mtu kwa kusudi la Mungu mwenyewe, kwa kusudi la Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu anawaambia wanafunzi, kwanza kaeni humu, nanyi mkishapata uwezo wangu mimi mtaenda katika mataifa. Maanake walikuwa wamezaliwa, lakini bado hawakuwa na uwezo wa kusimama kusema habari za Bwana. Yesu anawaambia subirini kwanza, uje uwezo wa nguvu ya Bwana iwe juu yako, ikuwezeshe kuhubiri Injili. Kuna watu wanafikiri kuhubiri ni hali ya kawaida. Sio sisi tunasema ni Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye anayetuwezesha kusema maneno haya. Na wewe ulisikia neno la Bwana. Ukitaka huduma ndani ya moyo wako, usiwaze maneno mengi, nenda kwa Bwana. Mwambie Bwana nataka kuhubiri, mwambie Bwana nataka kuomba, nataka niwe nabii. Yeye atakupa kwa jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wananung'unika, hatupewagi kuhubiri. Unapewa ndio, tutakupaje bila kujua kama una kipawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Uje watukane watu, maana mtu asiye na uwezo wa kuhubiri akifika hapa anaongea mambo ya kisiasa. Unataka kuhubiri watu uliowaona huko duniani, maana ndani yako hakuna kitu ambacho kinasukuma. Barikiwe mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate kusema cha Bwana, lazima ndani yako kuwe na uwezo wa kimungu, karama ya Bwana inayokuwezesha kukupa nguvu ya kusema neno la Bwana linalokupa kushuhudia. Kuna mtu akimpa kuhubiri akifika hapa ni umbea, anaanza kusema watu waliowaona wanapita guest. Wengine unajua mnaendaga kwa sababu waona. Hatuhubiri kwa sababu tumewaona, tunahubiri kwa neno la Bwana. Ndio maana tunasema wazo kuu, vipawa vya Bwana. Tunapewa vipawa kwa sababu ya kulijenga kanisa. Kile ulicho nacho sio cha kwako, ni cha Bwana.
Jitumie kwa ajili ya Kristo. Kama ni mzee wa kanisa, tumika kwa ajili ya Bwana. Utukufu apewe yeye. Haleluya. Kama ni mwimbaji, imba kwa sababu umepewa na Bwana, ulijenge kanisa. Acha kiburi na kujiinua mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfano tuseme karama. Tunapewa karama hizi kwa kusudi ya kulijenga kanisa. Nitasema karama mbili. Moja, neno la hekima. Mbili, karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hekima. Hekima inaweza kuwa matumizi sahihi ya ujuzi kwa maneno. Kwa maneno mengine, hekima inakuwezesha kuchukua kile unachokijua na kutumia kwa njia sahihi. Bila hekima haufai kitu. Linapokuja suala la karama ya Roho inayoitwa neno la hekima, hii ndiyo inakuwezesha kuchukua kile unachokijua na kukitumia kwa njia bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani karama ya hekima, maana kwenye zile karama 9 ukisoma katika Wakorintho wa kwanza imezungumza hapo habari za karama. Ukisoma utasoma kwa muda wako, soma sura hii ya 12 utaona imezungumza karama hizi. Karama sio vipawa. Vipawa ni 5, karama ni 9. Sasa katika hizo 9 kaonyesha mfano wa utendaji wa karama hii ndani ya mtu. Amesema karama ya hekima ni ujuzi unaopewa na Roho Mtakatifu kutatua mambo. Kuna mtu unaweza ukampa kesi pamoja na umvi kichwani, kesi ikamshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni sio wewe mama? Sijasema wewe mama. Bwana je, leo naona na mvi zinaonekana. Sijasema wewe. Nachozungumza ni mfano wa hekima, kwamba hekima sio umri. Hekima ni uwezo anaopata mtu. Unaweza kama umezaliwa na hekima ndani ya moyo wako, umezaliwa kutoka kwa wazazi wako hekima, lakini hekima inayotoka kwa karama ya Roho Mtakatifu ni uwezo wa hali ya juu unaokuwezesha kufanya mambo na watu wanapoona wanaangalia. Sikiliza, Yesu akiwa hekaluni wanamuuliza maswali, Biblia inasema wakakuna vichwa Mafarisayo waliosoma, kwani ndani yake kulikuwa na karama ya hekima hiyo tu anatumiwa na Mungu mwenyewe, iliyompa uwezo wa kujibu maswali aliyoulizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ujuzi wa hali ya juu kinachokupa na kutumia kwa njia bora zaidi. Mfano wa Yesu, naomba mnisomee Injili ya Mathayo 19:3 hadi 9. 19, karama ya hekima Yesu aliyoitumia wakati akiwa duniani. Tunaona vile inavyotenda kazi na watu wanatosheka, wala hakuna maswali. Kuna mahali kiongozi unaweza ukasimama ukakosa karama ya hekima, watu wanakuwa na maswali. Kwa nini? Maswali yanatokana, hawana majibu. Yaani mtu anakuuliza swali huna jibu sahihi, kwani ndani yako hakuna hekima.
Mathayo 19
Sura ya aya 3
Neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakamwendea,
linasema, basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakimwambiaje?
wakamjaribu, wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe
Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
kwa kila sababu? Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambiaje?
Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Ndio. Ndio.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Sawa. Sawa.
Hata wamekuwa si mwili tena, wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, wakamwendea, wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni swali la mtego.
ambalo walitaka wajiridhishe Wayahudi hawa waliochoka kwenye ndoa, waliochoshwa na maisha ya unyumba, wale wanaotaka kuachana. Nakumbuka mchungaji wetu aliyehama alikuwa anapenda kusema kama tukitangaza leo watu waachane, hapa kuna watu watakuwa mstari wa mbele kuachana ndoa zao. Kwa nini? Hazina majibu. Hapa kila mtu alishachokana na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ulipomuoa alikuwa misi, sasa amekuwa bonge, matiti kama ya Wazalamu. Samahani Wazalamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani umeshamchoka ukimtazama, alikuwa na engo sawa, sasa hivi akitembea hajulikani mbele wala hajulikani nyuma ni wapi. Kwa hiyo tukitangaza leo na watu mna maswali kama ya Wafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao wakawa na maswali kwa sababu wamechoka na hizo ndoa. Sikiliza, tabia ya ndoa inachosha. Kama sio Mungu kuwa ndani yako, nataka nikwambie unaweza usimalize mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapozungumza hapa kuna watu wamepanga kuachana. Leo tunataka tuambie neno la hekima na ndoa. Yesu anawaambia hamkusoma, Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, wala hakuna kuweza kuachana. Kitakachowatenganisha ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pole wale mliofunga ndoa, mnaolia na ndoa, pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu tunatafuta ndoa, lakini nataka niwaambie, usipobeba karama ya rohoni katika hekima, unaweza ukakosa majibu. Yesu anawaambia hamkusoma, wanamjaribu maneno ili wakose au wapate kumshtaki kwa kukiuka sheria na taratibu ya maisha walioishi. Musa alikuwa amewekea sheria 600. Kwa hiyo na sheria ya talaka ikuwemo. Walikuwa mtu akikuchosha unampiga talaka ya kwanza. Barikiwe sana mtoto wa Bwana. Unampiga talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu. Wanaelewa wale wenzetu. Talaka ya kwanza mnapewana vyumba vingapi? Ya pili mnapewana vyumba vingapi? Vya tatu, talaka ya tatu maana yake inaitwa knockout, nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunachekwa Wakristo kwamba tunaingia kwenye ndoa mazima. Mkristo ukishafunga ndoa, kitakachokutenganisha ni kifo. Ndicho kinachowaondoa mume na mke. Ukiachana achana, lakini ujue mbinguni ukanyagi ng'o. Maana Biblia inasema yeye anayemwacha mwanamke naye akaoa mke mwingine, huyo azini. Sio mimi, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwacha mume wako uliyefunga naye ndoa, huyo ukaenda kuambatana na mwanamume mwingine, umezini. Haijalishi mume wako alikuwa ni mbaya, alikuwa ni mzuri, umeenda kwa haki. Sisi haki hatuijui, tunachojua ni neno la Bwana lililoandikwa. Kitakachowatenganisha ni kifo. Hiyo ndiyo hekima ya Roho Mtakatifu na karama ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya hekima inanyosha maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siasa inazunguka, unajua sheria namba ngapi inasema sawa, inasema haki sawa sawa, lakini hekima ya Bwana inazungumza. Biblia inasema Sulemani akajaribiwa na watu wawili walioleta mtu kwa ajili ya kukata kesi iliyowatesa. Biblia inasema Sulemani akawajaribu na yeye kwa hekima zake, akawaambia leteni huyo mtoto tumkate vipande viwili. Sikiliza, alichokuwa anatafuta Sulemani ni mtoto wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokuwa anatafuta ni mtoto wa nani? Na mimi huwa nawaambia, ukiona Mkristo anayefurahi tunaacha ibada, huyo si wa Mungu. Bora ungetoka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, narudia tena. Ukiona ndani ya Mkristo tukisema tunairisha ibada anashangilia, huyo ndani yake hakuna Mungu. Wala usiulize maswali. Jamani, tangu leo Tumefuta vipindi katikati mwa wiki. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, umesoma umeenda shule, ndio ndani yake hamna kitu. Ukihubiri dakika 5 ndiye anasema kwa kweli huyu amesoma na digrii. Kama una hekima za Roho Mtakatifu, ujue ndani yake hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani akamwambia, leta tumkate vipande viwili. Yule mwenye asiye na mtoto, sio maneno aliyosema, anasema Bwana uko sawa, tumkate vipande viwili. Yule mwenye mtoto anasema hapana, mfalme ishi milele, asiuawe mtoto huyu, naomba awe mtoto wake, ili mtoto abaki kuwa mzima. Ndani ya moyo Sulemani anaona kumbe mtoto ni wa huyu, huyu sio mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu leo tunawaona mnafurahi kuona kanisa limetelekezwa halina ujenzi. Tunajua na tunaelewa wewe sio mshirika wa kwetu, umekuja kutalii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umekuja kutuchoresha. Hekima zinatuambia namna hiyo. Wewe usiotoa mchango wa ujenzi, wewe unakataa tusijenge, wewe sio wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa hapa wanataka. Ngoja niwape hekima mlio kwenye ndoa. Ukiona mwanamke anapenda vitenge kuliko kujenga, huyo usije kadhani unajenga ndoa. Unajua baby nakupenda, yeye kila siku anataka waksi, anataka nini, anataka wanja. Nywele 40,000 anaisuka, kesho kutwa anaitoa. Wakati huo mmepanga. Huyo ujue sio mke wako, anamalizia mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hamkusoma, hamkusoma. Lazima tuwe na karama za rohoni, ujue matumizi ya maadui wanaowatumia, lugha ya shetani anaitumia kwa ajili ya kuiharibu kanisa la Bwana. Ukikosa hekima ndani, unaweza ukashindwa kuendelea na imani. Nisonge mbele kidogo. Biblia inasema Yesu alijua matumizi sahihi ya andiko, alijua talaka iliruhusiwa na sheria ya Musa, lakini haitakuwa bora zaidi ya Mungu. Kwa Mungu Yesu akasema, sitasema kilicho kinyume cha Bwana. Hekima ya Mungu haisemi kinyume cha Bwana, inasema ukweli. Uchague kusuka na kunyoa. Ukiamua uende jehanamu uende. Kuna watu wameshika njia ya kwenda jehanamu, wanataka waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unataka ulazimishe sheria ili kuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wewe unaolewa bila ndoa, unataka tulazimishe tukufungulie ushirika mtakatifu. Kwa nini usingevumilia ukafunga ndoa? Na tukikwambia funga ndoa, unajua hamjatoa mahari. Bwana ukuomba mahari ukiwa binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sitafunga ndoa mpaka nitolee mahari. Uombe mahari mapema. Unajua kuna vitu vinatuchelewesha. Ile unataka aende mbinguni kwa staili gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine wa imani, kipawa cha imani au karama ya imani ni kitu kinachokuja juu yako kukuwezesha kumwamini Mungu kwa viwango vingine ambavyo hukutegemea. Kila mtu anayempokea Yesu ana imani. Tunachozungumza ni karama ya imani. Kuna watu wana Yesu mioyoni mwao bado wanaikana imani ya Yesu. Kuna watu wana Yesu, nataka nikwambie, hawapanduki. Wameimba waimbaji, hatutaogopa. Huwezi ukasema sitaogopa kama huna karama ya imani, nakwambia utaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani unaamka asubuhi unakuta wameweka vitisho, mara ndege zimekufa, mara zimefanyaje, unasema sitaogopa. Mpaka uwe na karama inayokuwezesha kusimama kwa viwango vingine. Leo hii tunaonekana Wakristo, ikitokea jaribu hapa tunabaki wachache. Nataka nikutafakarishe, kama unajaribiwa kuacha kusali kwa sababu michango imekuwa mingi, hafu je, ikitokea Tumepata vita katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya kidini inayosema tutaabudu kanisa moja tu au dhehebu moja tu, ukikataa tunakuchinja. Nataka nikwambie Wakristo watabaki wachache sana. Kama pesa tu, pesa zinakuondoa kwenye mfumo wa imani, maisha magumu yatuondoa kwenye mfumo wa imani. Kama sio karama ya Mungu inayokaa ndani yetu kujenga hii imani, uwezo wa kutuimarisha, nataka nikwambie huwezi ukasimama. Na kuna watu wanaosema wanaelewa wanachokizungumza. Kuna watu wamepita kwenye majaribu bado wanasimama, sio wao, ni karama ya imani iliyosimama. Ukiangalia ni mgonjwa bado na Yesu, ukiangalia maisha magumu bado na Yesu, ukiangalia maisha hayaendi lakini bado na Yesu. Wengine mpaka wana waume wasioeleweka lakini hawamuachi Yesu. Wengine ndoa zao hazieleweki, wamevumilia bado wana Yesu, wanavumilia, sio wao. Mpendwa, ni karama ya Mungu iliyokaa ndani yako kwa njia ya imani, ili usimame umshuhudie Bwana. Haleluya! Tumekosa ushuhuda wa kweli kanisani kwa sababu hakuna watu waliobeba hii karama. Karama hii inakuwezesha kusimama mahali ambapo hukutegemea usimame, mahali ambapo watu wamekata tamaa, wewe ndio unapita. Mahali ambapo watu wamevunjika moyo, wewe unasema hapa ndiko napita mwenyewe, sibadiliki wala siachi. Kuna watu ambao mkikoromewa na wazazi kwenye habari ya imani mnakataa, lakini kuna watu wanasimama imara, wanaweza kwa sababu wamebeba karama ya imani. Anasema hivi, kipawa au karama ya imani ni kitu kinachokuja juu yako na kukuwezesha kumwamini Mungu kwa viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawana imani ya viwango, ndio maana yuko kanisani bado anaenda tena kupigwa chale huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Yesu sanaye si ni Mwanglikana na ubatizo anao, hiyo ni imani. Tunapozungumza karama, ni hiyo inayokataa, siko tayari wala sitaweza wala sitabadilika. Biblia inasema nchi ijapobadilika na milima ikitetereka, sitamwacha huyu Bwana, nitasimama milele na milele. Haleluya! Jumapili tulijifunza somo la tumaini. Nasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele na milele. Tena nasema milima, mito ijapoumuka sitaogopa. Sio kawaida mpaka uwe na karama ya imani iliyosimama ndani yako kukataa na kusimama kwa Yesu, hata kama unakufa, unakufa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakufa na Kristo. Sasa kuna wengine imani zao sio za viwango vya hali ya juu. Ndiyo maana Paulo anasema mtu mwenye imani ndogo anakula mboga mboga tu, ila mtu mwenye imani kubwa anakula vyote. Anaweza kala nyama, akala mchicha, akala maharage, akala na kila kitu. Lakini mtu ambaye hana imani anakula kwa kubagua bagua. Nachozungumza simaanishi kula hivyo vitu tunavyokula, na maanisha kupokea kitu ambacho kinatoka automatically kwa Bwana kwa ajili ya kukujenga na kukuimarisha katika hiyo imani. Kuna watu imani zao zimekufa kabisa kwa sababu ya maisha haya. Nataka leo Bwana kupandie imani ya karama hili, usimame kwenye huo msimamo. Wale ambao wanakutisha uambie sitaogopa leo, natembea na Bwana. Wale wanaokuambia utakufa leo, unawaambia naishi kwa jina la Yesu. Wale wanaokuambia utafilisika, unasema sifilisiki, Yesu ni naye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekata tamaa eti kwa sababu umekosa watoto. Umekata tamaa eti kwa sababu umekosa mume. Umekata tamaa kwa sababu biashara imekuwa ngumu, kwa sababu ya madeni uliyo nayo, kwa sababu ya shida na mateso yanayokuja kwako. Mungu leo akupandie karama ya imani moyoni mwako, usimame na kumtaja Bwana na kama ndiye peke yake. Useme kama wakina Shadraka, hatutaabudu miungu mingine, tunaye Bwana, yeye huyo atatupigania. Hiyo imani ya kiwango cha hali ya juu, sio mambo ya kawaida. Sema.